Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka. Klabu ya soka ya Yanga Sports Club inayoshiriki Ligi Kuu Tanzania Bara, katika wiki iliyopita tumeweza kushuhudia kikosi cha Yanga kiliweza kumfuta kazi aliyekuwa kocha mkuu Cedric Kaze, raia wa Burundi, na tunaona kocha huyo baada ya kuondoka, tunaona ameweza kufunguka maneno mazito kuhusiana na changamoto ambazo alikuwa akikutana nazo katika kikosi cha timu ya soka ya Yanga. Lakini kwa upande mwingine tulishuhudia Yanga waliweza kulifuta benchi la ufundi kutokana na mwenendo mbovu wa matokeo wa klabu ya soka ya Yanga inayoshiriki Ligi Kuu Tanzania Bara, tofauti na matakwa ama matarajio ambayo klabu hiyo ilikuwa imejiwekea ndani ya msimu huu. Sasa baada ya Cedric Kaze kuondoka katika kikosi cha timu ya soka Yanga, swali lilikuwa linauliza ni nani atakayerithi nafasi ya Cedric Kaze, ambapo tumeweza kushuhudia katika wiki hii tumeweza kushuhudia Yanga wameweza kumtambulisha Juma Mwambusi kama mwalimu ambaye atakiongoza kikosi cha Yanga katika msimu huu, huku kikosi hiko kikiendelea kufanya mchakato wa kumtafuta kocha mkuu. Sasa unavyoambiwa Yanga tuliweza kushuhudia kupitia kwa afisa habari Cedric, kwa afisa habari Hassan Bumbuli kwa upande wake aliweza kuthibitisha zaidi ya makocha 70 waliweza kutuma CV zao kwa ajili ya kuomba kukifundisha kikosi cha timu ya soka ya Yanga. Sasa unavyoambiwa timu ya soka ya Yanga imepata kocha mpya na kocha huyo anafahamika kwa jina la Hubert Velud. Hubert Velud ni moja ya makocha ambao wanatokea katika nchi ya Ufaransa. Tumeshuhudia makocha wa Ufaransa wanafanya vizuri katika Ligi Kuu Tanzania Bara. Fahamu kocha wa Simba Sports Club Didier Gomes da Rosa ni Mfaransa. Lakini ukiachana issue hiyo basi timu ya soka ya Yanga kwa upande wao wameweza kumchukua kocha Hubert Velud, raia wa Ufaransa. Kocha huyu ukiangalia ni moja ya makocha ambao wana CV kubwa sana katika bara la Ulaya, wana CV kubwa katika bara la Afrika kwa sababu ana uzoefu na ligi za Kiafrika. Vile vile ni moja ya makocha ambao tunaona anatumia mfumo wa 4-3-3 defending. Tukiangalia 4-3-3 defending, basi anatumia mfumo ule wa 4-3-3 na anazuia, sio mtu wa kushambulia sana. Unavyoambiwa kocha huyu anatajwa kuja kukinoa kikosi cha Yanga Sports Club kinachoshiriki Ligi Kuu Tanzania Bara. Ngoja tukwambie CV kidogo za kocha huyu, ambapo tunaona kocha huyu ni moja ya makocha ambao waliweza kucheza mpira katika miaka ya nyuma, ambapo yeye alikuwa ni golikipa. Hubert Velud ifahamike kwamba ni raia wa Ufaransa na alizaliwa mnamo tarehe 8 mwezi wa 7 mwaka 1959. Kwa sasa ana umri wa miaka 67. Nafahamu ni moja ya makocha ambao wanafanya vizuri sana, ambapo tuongelee kwanza timu ambazo aliweza kuzifundisha bara la Ulaya. Hapa kwanza fahamu kocha huyu Hubert Velud ana CV kubwa na ameweza kuzifundisha timu 20 mpaka muda huu tunavyoongea, akiwa ana umri wa miaka 67, na alianza majukumu ya kufundisha timu akiwa ana umri mwaka 1992 na ni moja ya makocha wakongwe sana na uzoefu mkubwa. Unaambiwa timu alizozifundisha Ufaransa, yani katika bara la Ulaya, basi ameweza kufundisha timu ya GFC Ajaccio, moja ya klabu ambayo kwa sasa inashiriki ligi daraja la kwanza Ufaransa, Paris FC inayoshiriki ligi daraja la kwanza Ufaransa, na Clermont Foot 63 inayoshiriki ligi daraja la kwanza nchini Ufaransa. Ukiachana hiyo basi turudi katika bara la Afrika. Mwaka 2009 aliweza kukiongoza kikosi cha timu ya taifa ya Togo. Kipindi hicho Emmanuel Adebayor alikuwa Togo, lakini ameweza kuifundisha USM Alger ya Algeria na Constantine ya Algeria. Lakini fahamu mwaka 2016 alikuwa na kikosi cha TP Mazembe kinachofanya vizuri katika nchi ya Kongo, na mwaka 2018 alikuwa katika klabu ya Difa El Jadadi, ambapo kipindi hicho mchezaji wa Kitanzania Simon Epigod Msuva naye alikuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao wanafundishwa na kocha Hubert Velud, lakini kwa sasa yupo katika kikosi cha timu ya taifa ya Sudani, na tunaona kocha huyu kwa sasa anatajwa kuja kukinoa kikosi cha timu ya soka ya Yanga, ambapo kocha aliyeondoka Cedric Kaze ameweza kuthibitisha kupitia mahojiano na Mwanaspoti, ambapo ameweza kueleza mambo mazito yaliyomkuta, lakini akasema kocha mpya anayekuja Hubert Velud, raia wa Ufaransa, kama atapewa uhuru kiufundi atakuwa na kazi rahisi kwa kuwa vile vitu vya uwanjani vyote ameshaweza Kuvirahisisha, ambapo kocha Cedric Kaze tunaona kwa upande mwingine aliweza kutimuliwa na kikosi cha timu ya soka ya Yanga kutokana na makubaliano ya pande mbili, na Yanga aliona kwamba haipeleki Yanga kule wanapotaka. Lakini kwa upande mwingine tunaona Hubert Velud ni raia wa Ufaransa anayetajwa kuja kukinoa kikosi cha timu ya soka ya Yanga, na tumeweza kukutajia CV za kocha huyo, ni CV kubwa sana. Dondosha maoni yako hapo, wewe unampokea vipi kocha huyu na je, unamshauri vipi akija katika ligi kuu Tanzania Bara? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.